Fisi mmoja ameuawa katika kijiji cha Kimali kilichopo katika wilaya ya Itilima mkoani Simiyu na kukutwa akiwa amevalishwa shanga shingoni na alama ya jina kwenye paja lake la mguu wa kushoto, jambo ambalo limezua gumzo katika mkoa huo. Tukio hilo la kushangaza limeweza kuibua maswali mengi kuhusu asili yake, kama alikuwa na mmiliki au alikuwa sehemu ya utafiti wa wanyamapori. Akizungumza leo Februari 21, 2025 katika mkutano wa hadhara katika kijiji cha Mwamigagani, mkuu wa wilaya hiyo Anna Gidarya amewataka wananchi wote katika wilaya ya Itilima wanaomiliki nyara za serikali kinyume na sheria za wanyamapori kuzisalimisha haraka iwezekanavyo kwa wahusika wa uhifadhi kabla ya hatua kali hazijachukuliwa dhidi yao. Amesema kuwa kumiliki wanyamapori bila kibali halali ni kinyume cha sheria hapa nchini kama ilivyoainishwa kwenye sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Sheria hii inasimamia uhifadhi, ulinzi na usimamizi wa wanyamapori, huku ikipiga marufuku umiliki wa nyara za serikali au wanyamapori bila idhini maalum kutoka kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA au taasisi zingine husika kama Mamlaka za Hifadhi ya Taifa TANAPA. Wananchi wote wa wilaya ya Itilima mnaomiliki nyara za serikali kinyume cha sheria za wanyamapori na waagiza kuanzia sasa anzeni kuzisalimisha haraka kwa mamlaka za uhifadhi kabla hatujaanza kuchukua hatua za kisheria kwa wote watakaokaidi agizo hili, amesema. Amesema ameshangazwa kwa kuona mnyama fisi akiwa amevishwa shanga shingoni pamoja na kuandikwa jina kwenye mguu wake wa kushoto, huku akisisitiza kuwa wanaohitaji kufuga wanyamapori kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali. Minza Jilulu, mkazi wa kijiji cha Mwamigagani wilaya ya Itilima, anasema kuwa tukio hili lina uhusiano na masuala ya kishirikina. Tukio la fisi kukutwa akiwa na shanga kwenye shingo huku akiwa ameandikwa jina kwenye sehemu ya paja la mnyama huyo alikuwa akitumika katika masuala ya kishirikina na si vinginevyo, amesema. Mwinjilisti wa kanisa la Assemblies of God John Elias mjini Bariadi amesema kuwa tukio hilo linaweza kuchukuliwa kama jaribio la kudhihirisha uwepo wa nguvu za giza. Kuwepo kwa matukio kama haya yanadhihirisha wazi kuwepo kwa nguvu za giza, hivyo sisi watumishi tunaofanya kazi kwenye nyumba za ibada inabidi tuwaeleze waumini wetu kuwa waachane na masuala hayo katika dunia ya sasa yenye teknolojia ya hali ya juu ambayo inakuwa kila kukicha, amesema mwinjilisti huyo. Kumekuwepo na matukio ya fisi kushambulia watoto na kuwaua kuanzia muda wa saa 1 usiku katika maeneo tofauti katika wilaya hiyo, ambako mpaka sasa fisi 16 wameuawa na kikosi kazi cha askari wa TAWA, TANAPA na jeshi la polisi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ya Tanzania Web Updates ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbali mbali kutokea hapa.